Genèse 12, tunaanza kumstari wake wa pili hadi kumstari wake wa tatu.
Tunasoma Mwanzo 12 sura yake ya pili hadi ya tatu. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Mungu iko naambia Abraham, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki
na kukubariki na kulikuza jina lako,
na kulikuza jina yako,
nawe uwe baraka.
na ile jina yako mahali pote utakuwa baraka,
Nami nitawabariki wakubarikio,
na nitabariki benye watakubariki,
naye akulaanie nitamlaani,
na mwenye atakulaani nami nitamlaani.
na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Amen.
Amen. Shangilia neno la Bwana. Unaweza ikaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee andiko moja hapa kwenye kitabu ya Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 4:12.
4:12. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote,
Wala hakuna wokovu katika mwingine yeyote.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbinguni
Panaongeza hakuna jina ingine chini ya mbingu
walilolipewa wanadamu
walilolipewa wanadamu
litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
litupasalo sisi kuokolewa nalo.
Amen.
Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Mwenye iko nasema hii maneno ni Petro. Wakati Petro iko natangaza habari za Yesu, kuna watu ambao walikuja wakamwambia Petro, acha kusema hii jina, acha kutangaza hii jina. Petro akasema hatuwezi kukataa kutangaza hii jina, maana lazima tutangaze vyenye tuliona kwa huyu baba na vyenye tulisikia kwake. Hatuwezi kataa kutangaza jina lake. Na ndo maana Petro anasema hakuna jina lingine tulilolipewa hapa kwenye dunia isipokuwa jina la Yesu. Napenda hii jina, haiko jina ya baba yako, haiko jina ya shangazi yako, haiko jina yako, meni jina la Yesu, jina lenye ukikutanana nayo inashanje maisha yako, jina yenye ukikutanana nayo inatoshaka mtu chini, inakupandisha juu. Acha niongee na mtu mmoja jioni ya leo, hii jina ukutanane nayo leo mwa seminaire ibadilishe identite ya jina yako. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Petro akasema hakuna wokovu. Kuna watu walikuja na majina, majina yao ilipita, jina la Yesu hata kama aliyekufa na akapanda mbinguni, mpaka leo jina la Yesu alituachia kwamba ikuwe kama silaha ya Mkristo. Nilikwambia bachawi banatengenezaka matawa yabo mumajani, banatengeneza na miti. Sasa ukiangalia bachawi bako banaika vya Yesu. Tu Yesu yeye peke anajiita yeye ndo muti ya uzima. Bachawi bakitaka fanya kuchawi, bamingi unaona banaenda kumai. Sasa Yesu ndo maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha hii jina ambayo niko natangaza hapa ibariki mtu mmoja mwa hii seminari, ibariki mtu mmoja mwa hii seminari kwa jina Bwana atende kwa ajili yako.
Alishainua jina yako, hata ile yenye batu biko wanasema haitakuwa na impact kwa maisha yako, maana Mungu anasema kwa Isaya 41:10 ase nimekujua kwa jina lako. Maana yake ni kusema jina yenye watu biko na kupatia haina impact kwako, mais jina yenye Yesu Mungu ameinua ndio iko na impact kwa maisha yako. Anakujua kwa jina lako. Usitembee yake na mtu mwenye ataharibisha jina lako. Nilikwambia jina ni urithi. Mtu mwenye ataharibisha jina yako, achana naye. Tu akikuharibishia jina, anakufungia milango ya mafanikio, anakufungia milango ya baraka. Ndio faut quoi tirer attention. Haiko kila mtu. Ukiona tu huyu ananipenda ya hypocrite, napenda ataharibishe ndo jina yangu, achana naye, tengana naye, maana jina ya mtu ndo baraka yake. Akiharibisha jina, maana anafunga milango yako ya baraka, anafunga milango ya kuolewa yako, anafunga milango, hakuna kwenye utaishi. Ukifika fasi wanakujua kwa jina, ase ndo huyu. Nampenda Mungu. Yusufu wakati alikuwa kwenye nyumba ya Potifa, alikuwa esclave. Na Biblia inasema wakati aliingia katika nyumba ya Potifa, Mungu akabariki nyumba ya Potifa. Potifa alikuwa mkubwa ya wachawi yote mu Egypte. Manake yeye ndio alikuwa na contrôler balozi bote ba mwile pays ya Egypte. Tena alikuwa mtu mkubwa, alikuwa anachunga sécurité ya Farao. Mais imagine sasa Mungu anaenda ambia Yusufu aende ikala mwa ile nyumba. Tena Mungu anabariki nyumba ya mulozi kupitia nani? Joseph. Mais bibi ya Potifa akatafuta kuharibishia Yusufu jina. Mama akasema upendo usipopenda utalala na Yusufu. Anamwambia siwezi kosea Mungu na nikakosea mume wako, sitafanya ile dhambi. Yusufu alijua kwamba nikifanya hii dhambi hapa kwenye Mungu iko na nipeleka, sitafika, yangu itaishia hapa. Ilibidi Joseph akatale. Mema Biblia inasema wakati Yusufu alikatala, mwenye walikutanana, mama akaanza gombana na Joseph, akambana Yusufu kwenye ngushi, kwenye shemizi. Yusufu akamwambia, omwe nikimbie, sina shemizi ukifua, kama utabakia na nguo mafu chimi na yo hata ile nguo unabakia nayo, menguo yenye Mungu iko na nitayarishia kutona iko vazi tofauti na ile unabakia nayo. Yusufu akaenda, mama akabakia na vazi na kaanza kuitemwanye, akaita batu, mwangalie venye Yusufu alitafuta nifanizia, alitani baka nikamshinda nguvu, akaniachia vazi yake. Pale pale jina ya Yusufu ikaharibika, akuitwa tena Joseph, akapangiwa jina mubakaji. Afadhali bakupatie majina enye yote dunia inaweza taka, mekama tuko munjia ya Mungu, Mungu atakorejele majina yao. Yusufu akaenda mekule mbele, vazi yenye Yusufu alikuwa nayo ilikuwa vazi ya gloire, ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana uko hapa na wewe bako wanatembeza jina yako kwa ubaya. Niache nikwambie jioni ya leo, usifuate wenye watu wako wanaongea. Mengoya après ma séminaire kuko kitu. Kuko kitu.
Lazima Mungu afanye mwa hii kanisa kuko kitu. Apre nyuma yangu kwenda mtete mwenyewe hapa. Ninabakikisha na mbele ya Mungu. Kuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Abrahamu Mungu akamuita atoke katika nyumba ya babake, achane na jamaa yake, atoke katika nchi yao, aende mahali Mungu atakapomuonesha. Abrahamu akuona mwenye iko naongea naye, meiko nasikia ndo sauti, toka uende mahali ambapo nitakapokuonesha. Abrahamu anajiuliza, mwenye iko anyambia niende simuoni, mesauti niko nasikia anasema niende. Abrahamu akubishana na Mungu, ilibidi akamate Sara na makondolo yake na kaenda na beba Lutu. Sikiliza, Mungu akamwambia Abrahamu, ukikubali tu kutoka, nimekuahidia nitakufanya kuwa taifa kubwa na nitalikuza jina lako, nawe utakuwa baraka, na kila mwenye atakubariki mie Mungu ndambariki, na mwenye atakulaani na mie Mungu ndamlaani. Acha nikwambie mpendwa, kuko jina ingine yenye ukisema kwa ubaya ni moto mkinywa. Kuko jina ingine yenye Mungu alishainua, tire attention, ukisema mubaya ni moto. Abrahamu akatoka kaenda. Kila mwenye atakubariki nitambariki. Jina ni funguo. Ambia jirani yako, jina ni funguo ya maisha yako. Jina tu iko clé ya baraka ya maisha yako. Pia jina yako ikikuwa mubaya ni kifuli ya maisha. Ndio maana jana nilisema juzi kwamba nini heritage utachia watoto. Usiangalie vya manyumba vya unaweza kufa na vile manyumba vinaisha. Mekama tuliachia watoto jina itawakulisha. Itawakulisha. Ataishi tu na jina yako. Hata kuna nafika tu hapa, wewe ndio mtoto ya mtu fulani, ndio ikala pale. Wewe ndio mtoto mtu fulani, ndio kamata kazi. Wewe ndio mtu fulani, ndio kamata hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina ni funguo. Shetani akitembea na jina yako kwa ubaya, anakuharibishia maisha. Anakuharibishia maisha. Maana jina yako ukitembea nayo ni mlango ya kukupeleka kwenye baraka. Hii masiku hatutembee na maushuhuda ya fulani. Metembea na ushuhuda ya jina yako kusudi kupatie mlango ya kuishi baraka za Mungu kesho. Nilikwambia Mungu ambaye tuko tunamtumikia analipaka. Mungu analipaka. Inabakikishia Mungu analipaka. Ukitembea tu na Mungu na unachunga tu jina yako, mimi nakwambia ya kwamba ensu utaona mkono wa Mungu na utaona baraka ya Mungu maisha yako. Abrahamu, Mungu anamwambia nitatukuza, manake nitainua jina yako. Manake Mungu aliona jina ile ya Ibrahim, ya Abrahamu Ilikuwa jina ya kidogo, ilibidi Mungu aongeze jina ya Ibrahim. Mungu aongeze jina yako leo. Mungu aongeze jina yako, apanue jina yako, ainue jina yako. Nilisema jana, jina inaweza kukufanya ufike kwenye hauyafikako. Jina tu. Jina. Kuna watu ambao shetani alishawapatia jina, meleo ile jina shetani ashakupa, leo tuko tunaivunja katika. Yawezekana wa hapa ndani ya kanisa tunakujua kwa jina ya furaha, meinje wanakuitaka kwa jina ya locataire, wanakuita kwa jina ya masikini, wanakuita kwa jina ya seliba, wanakuita kwa jina fulani, mpaka inakufuata. Mimi niko siri na huyu Mungu anaenda badilisha ile jina ili akupatie jina ya mpya ambayo kila mtu atahitaji kwa kinywa chake kwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu, Mungu anainua jina yake, anamfanya baba wa mataifa. Sisi ni uzao wa Abrahamu, tulitoka ndani ya kizazi cha Ibrahimu, na ndio maana anaitwa baba wa imani. Yaani kama uko na imani, maana wewe ni mtoto wa nani? Wa Abrahamu. Mungu anainua jina ya Ibrahimu. Na ukisoma Biblia vizuri, Mungu anainua jina ya Ibrahimu, na anashusha jina ya Sara. Mbele alikuwa anaitwa Sarai. Mungu anamwambia Abrahamu, bibi yako hataitwa tena Sarai, ataitwa Sara. Abrahamu alikuwa anaitwa mbele Abrahamu. Mungu anamwambia hautaitwa tena Abrahamu, utaitwa Ibrahim. Yaani mtu mwenye Mungu ameinua jina, haiko mwenzako na upashe kuwa naye nafanya naye musaa. Mungu akishainua mtu, hakuna mwanadamu anaweza akashusha mtu. Nakumbuka Yesu yuko napita, anamwona Zakayo. Zakayo alikuwa na jina mubaya Muyeriko. Una jina yake? Walimuita Zakayo, mimi kufuata jina mzuri. Ile watu walimpatia, walikuwa muita escrow. Akumbuki sasa tuliweza kutengeneza kwa Yesu. Akamwambia Bwana, kila mwenye nili escrow kaka yake, tafanya nini? Tamrudishia. Kama nilimnyang'anya mara mbili, nitarudisha mara nne. Ndio comprendre, kumbe Zakayo alikuwa na jina ingine kukazi, mengine jina ilikuwa ya escrow, kubeba ya watu. Me Yesu iko napita, Zakayo anapanda kumuti. Pita Zakayo alikuwa anatafuta amuone Yesu ni nani. Alikuwa anasikia habari za Yesu, me alikuwa kayamuona Yesu ni nani. Zakayo anasema, na hebu fupi yangu simuona Yesu mwa mkutano ya watu wote, nipande yule ya mti. Na ile ndo Mungu apendake. Mungu apendake mtu akujiinua. Me Mungu anapendaka mtu akushuka ili Mungu amuinue peke yake. Na ndio maana Mungu akamwambia Zakayo, kama mimi niko chini, wewe uko juu, siwezi kuingia nyumbani mwako wakati ungali juu. Tu niingie mwako, shuka. Zakayo kwa obligé ashuke, tu Yesu afanye nini? Aingie mwako. Na hakuna mtu atakuwaka yule ya Yesu. Ukitaka kuwa yule ya Yesu, maana unataka kufa. Uliza Musa, ndio atakwambia. Uliza Musa, Mungu nikuone. Mungu aseme hapa nionake.
Nionyesha sikia nyuma mambo ona. Asa usikie tena. Yaani kila etape yote ya elevation katika maisha ya kiroho na ya kimwili inakuwaka na maprincipe. Mungu hata kuinuaka par hasard. Kuko principe fulani utapitia juu ufikie elevation yako. Kuko watu wengine wanasikia wanakuambia utalala unalamuka utakuwa na hizi. Mimi nasema ni bongo. Amesikia mtu anakuambia mama, mtu unaweza lala na unalamuka na unakuwa patron. Amesikia ile Kiswahili. Mimi nakatalaka. Tushalala mara ngapi na tukalamuka mara ngapi? Ulishakuwa patron. Ingilikuwa kulala na kulamuka ndo unakuwa tajiri. Kama watu wote wanapenda usingizi. Tena nikilala kesho asubuhi zangu zinaingia na kuwa patron. Meni bongo. Hautakuwa tajiri tu ulilala na ukalamuka. Kuna jina moja yenye iko na kusindikiza yako kiroho kimoja kia mbaya kikiko kinasindikiza jina yako na mpaka kina block maisha yako, hauta avance. Kuko lolo jina. Ndio maana angalia jina yako nani na nani alikupa jina. Nilisema kuko aina sita ya majina. Niliongeaka tatu ile siku. Jina ya kwanza ni mzazi ndio anapatia mtoto. Na kuko wazazi wanapatia watoto majina na hawajue maana ya jina, me wanapatia tu watoto jina. Kisha lolo jina, ile roho ya ile jina inafuata mtoto, inatesa mtoto maisha yake. Usifanyake par hasard upatie mtoto jina yenye haujue tafsiri yake, haujue origine ya jina. Mwa hii Biblia hii muko majina za mubaya. Saa jina Shadrach. Basi ndio majina yao ile walizaliwa nayo. Balikuwa na majina yao ya kitofu. Ukisoma kitabu cha Danieli sura 1 unaanza pale mstari wa 5 kushuka kule chini utazipata. Danieli wanampatia jina, jina yake Danieli, mekule Babiloni wanampa ingine jina. Shadrach alikuwa na jina yake yenye alitoka nao kwao, na alipofika Babiloni wanampatia jina ingine. Sasa huyu ataitwa Shadrach, huyu Meshaki, huyu Abednego. Hizo ni majina za miungu ya huko, ni majina za miungu ya huko. Sasa na wewe unazaa watoto unasema mtoto wangu wa kwanza atakuwa Shadrach, mtoto wangu wa pili anakuwa Abednego, mtoto wangu wa tatu anakuwa Meshaki. Eske unajua tafsiri zile majina? Zile unajua zile majina zinabeba roho gani? Unajua zinabeba roho gani? Kesho utaanza ona mtoto kanafika mnivo kanaweza kwa nenda kananda anza abutu abutu umasanamu, kanakuwa anatengeneza masanamu ya matope, kisha kanakuwa na abutu abutu. We toka kule, Mungu ndo anastahili kuabudu ase. Ah, chana na vile. Jina ya mtu. Yaani kila jina inakuwa na esprit yake yenye inafuataka mtu. Chaque jina, kila jina. Kila jina. Ndio maana mimi wakati nimeokoka, mimi Mungu akanibadilishia jina. Akaule jina niko nalo litakuwa pane ya maisha yangu ya kiroho. Kabidi Mungu alete jina. Akasema wewe jina yako Aroni. Sikuwa na yu nalala tu, mtu anatoka mjumbe anatoka wapi? Ase Mungu ananituma hapa, anasema tangia leo jina yako Aroni. Nilisemaka tu mu maombi, msikuwa niita ile jina mnajua. Tangia leo jina yangu Aroni. Na basi. Juu ni jina yenye ilitoka kwa nani? Na mpaka leo mejina yenye mtu alijipatia haikuwake na onction.
Na watu hawaitaka, wanaweza sema siku 2, siku 3, siku 6, mwezi na wanahesabu. Jua iko ya Mungu ni yako ulijipa. Usijipatiake jina tuli tu uliona ulisoma maandiko moya ikakuinteresse na ukasema hii jina ni ya mzuri na tangu leo ndio jina yangu. Kuko wale watu anabeba jina mwekiti me haujue maana ya ile jina. Uko asikia mtu jina yake mtu peke. Jina mtu peke. Atakuwa na manani? Ye peke. Na ndo ile esprit hata anakuwa pasteur kama yabadilisha ile jina na yaambia Mungu ambadilishe ile jina, atakuwa anafika fasi iko tu mtu peke, ye peke. Mtu jina yake na chai. Jina ya watu ile. Nishaona papa jina yake na chai. Nikasema basi, maana kwenye huyu papa yuko maana chai iko. Kuna na majina. Na watoto wote fulani na chai, fulani na chai. Meona ile ero kumbe sasa nilindauliza bibi yake kamuuliza pourquoi hii na chai, ase hii jina yeye ndio mwanangipasha karizi misimu ya kwao. Misimu ya kwao tatake alikuwa anaitwa na chai. Sasa alikuwa ka chef coutumier. Sasa ndio akamwambia wewe ndio mwenyewe utabeba ile jina ya tate. Na ndio unaona maisha yake. Maisha iko nafanya hivi. Na ndo chai, ndo chai. Namuuliza ni chai ya moto ya baridi? Ya rangi ya maziwa. Mimi nasema yako haiko hata maziwa, ni ya rangi. Jina. Jina tu. Jina. Unaweza kasikia tu fulani masumbuko. Unaona tumbo masumbuko hakuna problem. Mekako na maana kufi yako. Oh, mimi ndo Lea. Sikuwa watu majina majina Lea. Nilikuwa na umwa dada, nilikuwa namuombea Bukavu, jina yake Lea na ndo Lea. Jina ikafuata mwenye jina kweli. Nikamwambia usibadilishe jina, nataka niko nakuombea dada. Sasa baba nibadilisha, ndio na watoto washaya tu ndio jina langu Lea. Nikasema unaona sisha kukomalia yako. Niko nakuwa nashinda kupata mwanaume. Au someke habari ya Lea Biblia. Biblia inasema Rachel alikuwa mzuri kuliko Lea. Haone kama ile hii jina yako ya Lea ndo pane na ndo blockage ya maisha yako kutokuolewa. Sasa papa nifanya haya, nikamwambia hakuna kufanya hapa, badilisha jina. Tena jina uende kuibadilisha, uende kwa mchungaji wako wa kiroho ndo abadilishe jina yako. Na kibadilisha, fanya sadaka. Na ndo ufungulifu ya maisha yako. Siku moja dada ananitisha kwa aseme, Pastor, nishapata fiancé. Mimi nasema wapi? Aseme garçon mwana mtumishi wa Mungu wa Burundi. Nikasema Mungu asante. Na ile tu jina yako leo ase ndio. Sawa sawa basi. Ase jeudi tuta ataka kujipresenter kwa nyumba. Papa usikose. Nikasema sawa ndakuya. Nafika 15h. Biko wanakalanga nyama na mafriti. Bakobo walikuwa wananijua. Kae karibu mtumishi, karibu nikala kiti. Baniletea kwa yangu pla ya friti na nyama na chupa zangu mbili za Fanta. Na shukumishia nyoka. Namaliza namuita kuya sasa tuongee. Kope kwa asesi atafika na 17h30. Akasema sawa. Sifa kwa Yesu. Naita bakubwa wake. Biko namna ngasema hapa tu, hapa tu. Tunangoya ba mukwe. 16h 17h inafika, mimi namwambia bwana, Saa zenyewe hizi. Anakuwa wapi? Ushamuuliza kwa anakuwa? Asema niende mtafuta kwanza kwa telefoni. Anaenda piga simu, anamwambia appareil de votre correspondant. Asa wala connexion de kombali. Analomba ingine dadake. Nisaidie kwanza yako ndio niongele nayo. Anapiga simu haipiti. 17h30 ndio sasa angepasha fika. 18h mimi namwambia utafanya sport. Wende mtafuta kwa mlikutanana. Mwambie sasa zinaene. Dada yakamata mgulu. Mpaka wapi? Mpaka nani huku Mungu. Kwenda kufika pale kwenye ule garçon alikuwa pale wanamwambia ilifika 10 alishakamata gari iko Bujumbura. Dada ile makurashi alienda nayo alirudia kuisha tepeta. Anafika mnyumba anakia kujitupa kwa miguu yangu. Anaanza lia. Mimi namwambia unalia nini Lea? Unalia nini ase papa? Kwa uliniambia kati ulu luchina ulu. Nikamwambia unaona. Unaona pane ya kwanza? Sisi comprendre. Una dépense tunafaa kunyumba hapa. Una dépense tunafaa kunyumba. Tena nakuja sasa 19h. Pakubaka namwambia bwana vyako mimi naona vitoka mu vyako. Nikamwambia mimi unipe vyangu vendenda nakula ndabeba kunyumba. Mnifungie kushashe. Nini sasa hivi vitu viko mkisa. Munishanie vyangu mimi bakanishania havyo, bakanitilia mshashe affaire pinani wali, maragi, minyama za sosi, za kukalanga, friti na demi ya Fanta bakanitilia. Nikasema oh Yesu asante. Sikukuwa na hivi. Mungu akubarikiwe. Nikaacha na baombea Mungu atendee. Mais après mi kwenda nikamwambia wende tosha ile jina dada. Nikamwambia mimi sina vingine nakwambia tosha jina. Après 2 mois, une année, kumbe dada alienda kwa pasteur wake akamwambia mimi nakia tosha hii jina ya Lea. Napataka ba fiancé ananikatala. Napata ba fiancé dada wa mzuri, dada wa mzuri. Mungu aliumba. Mais problème jina ndo blocage. Kwenda kwa mchungaji ase mimi uniombee Mungu hii jina itoke. Unibatize na nyingine jina. Akamwambia mu Biblia hii. Unapenda jina gani? Asa unipatie jina ya Esther. Watu wanapenda ile majina ya Esther hii. Asijue Esther alipata nyumba kwa neema. Kibali ilimpa nyumba. Asema mimi unipatie ile jina tu sababu na mimi neema inaweza niangukia kwa napata. Sasa na mimi wangu. Kisha kanita kwa telefoni papa, balisha tosha ile Lea na depuis balitosha après 3 mois nikapata garçon moi kanipenda na hivi mwa hii mwezi wa 8 iko na kuya tote. Nikasema sifa kwa Yesu. Isikosa ule. Asema papa jina ishatoka. Na kwanza sasa jina Esther. Après ile mwezi wa 8 ule garçon akakuya dote ule dada akamaliza kila kitu, akanitumia mafoto kwa telefoni. Nikaangalia nikasema sifa kwa Yesu. Mungu ni mkubwa sana. Après le décembre mariage, leo iko na watoto 4. Mpatie Yesu makofi. Usibakiane na luchina mama, usibakiane na luchina papa, usibakiane na luchina dada lwenye lutakuletea shida. Tosha halo. Unafurahia tu wanakuambia furaha. Unafurahia tu furaha. Utakuwa furahini katika siku deception. Jina lako nani? Furaha. Sawa? Deception, unapata deception. Unasema tu jina langu furaha, furahini katika siku. Unakosa kazi, furaha. Furahi. Kisi ulikosa kazi Munyumba ya location, furahini katika siku zote. Bwana anakupiga maboxe, jina yako furaha. Mwambia tu papa, mimi nafurahi. Kisa tulinipiga, mimi nafurahi. Mimi sitatoka mu nyumba. Jiji nangu furahini. Una hii masiku haiko wakati ya kupiga babibi maboxe. Mei wakati ya kupiga bibi, kama hata mpiga bibi, mpige pesa. Anakukosea ama ulimkosea bibi anajivanje, kuliko mpige maboxe, wa mpige $50, atakusamea dhambi zako zote. Anakuambia sitatoka mu nyumba, anabakia tu hapo. Mebavia leo ni maboxe pale. Kama unataka tu bibi akusamee dhambi zako zote, mpige pesa. Pa $100. Huko dada moya, mama moya niliwafundishaka, nikasema baba musha niusi na kunitetea marapora wa bani wote walitupiga. Nikamwambia sasa unajua hii tu mama mwanamke mwenye bwana atapiga. Ujizimirishe. Sasa nakupiga unafasi ambula, unanyooka pia na usitingizike. Ataniita kwa telefoni. Siku moja mama moya bwana anamtigula, anasema papa ituambiaka akinizibula iPhone jifanyisha sasa mimi nazimia. Mama akajifanyisha anazimia, baba akaogopa. Mama Furaha, mama Furaha. Mama Furaha, mama Furaha. Telefoni. Alo papa pastor, uko wapi? Nikasema niko mbali. Asi wapi? Nikasema niko basi. Papa kamata moto. Nasema uko nini? Kama sina transport ya kulipa moto, ndakulipia. Kuya. Mimi najua kama Mungu wako anafufulaka bebalisha kufa. Nakamata moto, mimi nafika munyumba ya ule papa. Ule papa alikuwa pae, alikuwa yaokokaka. Paka nimebibi, alikuwa anamjua Mungu. Anafika pase, papa kuya kuya kuya. Bibi ananisimulia anakufa. Bibi anakufa papa. Bibi anakufa papa. Mimi na Mungu wako akupatishake haya. Unafufulaka. Tunajua habari zako. Mungu anafufulaka. Papa ombea bibi. Nikamwambia kuko maiti ingine yenye haifufukake kama tu biko wawili, biko wawili. Uende kwanja nje. Nikamwambia tu bibi yako afufuke. Huko maiti zingine zinakatala kama zinaona watu mbili biko na yombe. Kumbe wewe toka nje uniachie mie na bibi yako hapa nimuombe. Baba sema mwe anatoka nje. Mungu wewe fanya hii. Mungu bibi ashakufia. Tafanya hii. Kidogo hivi anakuya namwambia mama Furaha. Mama Furaha. Ase papa vyote mlikuwa mnaongea nilikuwa niko nawasikia. Mimi najikausha tu. Ulituambia hapa papa nakupiga unajifanya sawa unazimia. Si akufa niko hai. Vyote ulikuwa unaongea nilikuwa nisikie. Na mimi nikamwambia jizimilishe tena. Lala tena. Lala kajifunika mataka. Nikamwambia papa kama bibi yako anafufuka utafanyisha Mungu nini? Nasema ndakuwa shemasi wa kanisa yako. Na ndaokoka. Ndatumikia Mungu kabisa. Ase sawa, toka nje. Naomba tu kidogo, namwambia tu kusimama. Bibi anakatala kusimama. Naambia kuya sasa tuombe uone kisi Mungu anafanyaka. Nishampiga kote. Kwa jina la Yesu. Ewe mauti toka. Niko wapi hapa? Nani alifunika madrape? Sulikuwa shakufa. Ase kweli nilikuwa shakufa, sio niko hapa niko hapa nini? Bwana sema asante sana Mungu. Pastor naokoka. Na mpaka leo ule pastor ule papa iko diacre wa nguvu. Anakwambia kaya hawezi acha tena Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.